الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، وجعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أحمده ربي سبحانه وأشكره وأتوب إليه من كل ذنب فأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، لقد قال تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز والنجاة للمتقين، فنسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Watukufu wa Islam, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu yote tutakayojaliwa kuishi hapa ulimwenguni, na tuelewe kwamba atakayefaulu ni yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayefeli kwa maana kula hasara ni yule ambaye atakuwa hakumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, hakika maudhui yetu ya leo hii insha Allah tutakuwa na maudhui inayosema fadlul muharrami, utukufu wa Muharrami, kwa maana mwezi ambao kwa Kiislamu unahesabika katika mwaka ni mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Mashuhuri tunaita ni mfunguo nne, na hii ni kwa sababu tumo ndani ya mwezi huu, ingawa kuna baadhi ya faida tumechelewa kuzizungumzia kwa sababu ya hapa na pale, lakini insha Allah kwa vile tuko ndani ya Muharram na kuna mengi ambayo yanapaswa kwetu sisi kuyatekeleza, basi tutaweza kukumbushana kwa dakika hizi chache insha Allah. Ahibati fillah, mwanzo kabisa nimetangulia Allah aya ya Allah, nimetanguliza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala takriban kama sikosei aya nambari 36 ya sura Tauba. Allah alikuwa anazungumzia katika uumbaji wake, katika mwaka kuna miezi 12 na katika miezi hiyo kuna miezi minne, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne ni mitukufu zaidi. Kwa miezi hii mitatu imefuatana, ambayo ni Dhulqaada mfunguo pili, Dhulhijja mfunguo tatu, bali na huu Muharram ambao ukizunguka kama ni mwezi wa kwanza ni mfunguo nne. Na katika miezi hii kuna makubwa kabisa ambayo ametutaka sisi tuyatekeleze ili tuweze kujipatia maslahi muhimu kabisa ambayo yatakwenda kutunufaisha huko akhera. Sasa watukufu wa Islam, leo hii ndio tukaona tuzungumzie juu ya swali hili, ahibati fillah. Kwa hiyo ikiwa ndani ya miezi hii Allah subhanahu wa ta'ala amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi ndani ya miezi hii mitukufu ikiwemo huu Muharram, msidhulumu ndani yake nafsi zenu, kwa maana msifanye dhambi, msifanye vituko ambavyo vinamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio agizo lilotolewa. Swali la kujiuliza, je, mimi na wewe hatufanyi dhambi? Jawabu, inawezekana ndipo hasa tunapozidi kufanya madhambi, aidha kwa kujua, ima kwa dharau. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, afdalu asiyami ba'da Ramadhana shahrullahi almuharram. Tunaambiwa kwamba funga iliyo bora zaidi baada ya funga ile ya faradhi ambayo ni ya Ramadhani ni funga ambayo itafungwa ndani ya mfunguo nne, kwa maana ndani ya Muharram. Na kwa mantiki hiyo wanazuoni wanasema, wanaeleza wazi kwamba inasuniwa katika mwezi huu, bali na miezi mingine mitukufu, ni mtu kukithirisha.
Kwa hiyo Mtume sasa anasema kwamba ubora, yani funga bora baada ya faradhi, kwa maana baada ile ya Ramadhani ni funga hii ya Muharram, ni mtu kukithirisha kufunga ndani ya mwezi huu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa afdalu salati ba'da al-fariidha, na swala bora baada ya swala za faradhi salatu llail, ni swala ambayo inaswaliwa usiku. Rawahu Muslim, hadithi sahihi kabisa. Kwa hiyo maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka sisi tuwe ni watu ambao kukithirisha tangu ilipoingia hii Muharram kwa kufunga, na hii ndiyo namna sahihi ya kuadhimisha mwezi huu, kinyume na wengi tunavyofahamu kwamba kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu kwa maana Muharram labda ni kwenda kwenye zafa, kwenda kwenye maeneo mbalimbali, labda tukakaa pengine tukaimba kasida, tunadhania kama ni kuadhimisha pekee mwaka mpya. Kumbe kuadhimisha mwaka mpya ni kufanya yale ambayo sheria imeelekeza. Ahibati fillah. Kwa hiyo ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akituelekeza ndani ya mwezi huu tujitahidi kufunga angalau sikupita angalau siku moja, angalau zile funga za wiki, pengine Jumatatu na Alhamisi, jitahidi ufunge angalau siku moja. Itakuwa ni jambo la aibu kweli kweli kumalizika kwa Muharram wewe hata ile siku moja hujafunga. Ijapokuwa kama nilivyotangulia kusema kwamba katika kitu kitukufu kilitarajiwa ndani ya mwezi wa Muharram ni ile funga ya Ashura ambayo ni miezi 10, na kama nilivyotangulia, inawezekana baadhi yetu kwamba tumewahi kusalia msikiti fulani kuweza kupata nasaha, tukaweza kukumbushwa, na baadhi yetu inawezekana kwamba tumefunga na baadhi yetu hatujafunga, lakini ambao hawajafunga jitahidi inshallah kumwomba Allah atufikishe uhai mwakani tuweze kutekeleza. Na asli ya funga hii faida yake unafutiwa dhambi za mwaka uliopita kwa hadithi sahihi. Na asli ya funga hii ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akawakuta Mayahudi kuna siku wanaiadhimisha wamefunga, akawauliza ma hadha al-yawm, ni siku gani hii alladhi tasumunahu, ambayo mnaifunga? Wakasema hii ni siku ambayo tunaifunga, tunaiadhimisha kwa sababu ni siku ambayo Musa kaokolewa kutokana na uadui wa Firauni pale alipozamishwa baharini, kwa sisi tunaiadhimisha kwa kuifunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, basi mimi nina haki zaidi kuliko Musa. Kwa hiyo hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akaanza kuifunga na akamwamrisha maswahaba waifunge. Katika hadithi inaelezwa, hadithi sahihi, maswahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lakini sisi tukifunga siku hii hatutokuwa tunajishabisha na hawa manasara na Mayahudi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa nitafika mwaka ujao la asumanna tasia, nitafunga kuanzia mwezi 9. Na hasa ilivyotakiwa sasa funga hii uanze kufunga jana mwezi 9 umalizie na leo, ndio nzuri zaidi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka ule haukufika akaondoka duniani, lakini sunna inabakia uzuri, sasa ufunge mwezi 9 unganishe na 10. Lakini hata kama umefunga leo, basi asli ndiyo leo ambao tukio hilo lilipotokea kwamba ni sehemu na utapata malipo ambayo kusamehewa dhambi zako zilizopita. Kwa hiyo tumeghafilika pengine juu ya hilo, tujitahidi angalau kama tulivyotangulia hadithi ya kwanza imeonyesha jumla jamaa la mwezi mzima inatakiwa wewe ukithirishe kufunga. Hata kama siku moja mbili umeikosa leo, basi hata Jumatatu Alhamisi zipo, basi jitahidi uweze kutekeleza swali hilo, watukufu wa Islamu, huku ukielewa wewe ni maiti mtarajiwa na hakuna zawadi bora itakayoenda kukufaa ukiwa hukuyafanya mema hapa ulimwenguni, watukufu wa Islamu. Ahibati fillah, katika nukta ambazo maulama wamezieleza kwa hizo mtu huhesabiwa anauadhimisha mwezi wa Muharram ima mwaka mpya. Nukta ya kwanza maulama wanakuambia al-iktharu min al-a'mali salihah, ni mtu kuzidisha kufanya mema, mema mbalimbali. Mema yako mengi bila shaka tunajua, swali la kusoma Qur'an, swali la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, swali la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bahati nzuri tumehimizwa Tatizo sisi tu tunakuwa ni wazito na wavivu. Kwa watukufu wa Islam, swalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukimswalia kwa idadi hii kwanza unapata faida kubwa kithawabu, lakini pia ukiomba dua yote Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kujibu haraka kabisa. Lakini vile vile katika swali la khairati, kutoa sadaka tusisahau, na chochote tunachokitoa kama Allah alivyosema, ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mnachokitanguliza kwa Allah kutoa sadaka mtakikutia, hampotezi. Kwa watukufu wa Islam, usikupite mwezi huu isipokuwa ukiwa umetoa sadaka, tena kwa kadri ya uwezo wako. Hata kama huna uwezo, nunua japo biskuti za 500, wape watoto wakifurahi. Tena mwambie Allah, ya Rabbi, nataka kama atakapofurahi hawa na maisha yangu nipelekee katika furaha, niondoshee matatizo yangu, niondoshee maradhi yangu. Uone Allah subhanahu wa ta'ala atakapokufanyia. Kwa hivi ndivyo inavyotakiwa. Jambo la kwanza kukithirisha amali njema. Hatuna haja ya kurefusha muda, amali njema nyingi tu tunazijua watukufu wa Islam. Ahibati fillah. Jambo la pili, ijtinabu ma harrama Allah, ni mtu kujitahidi kujiepusha na yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, mina zina wa dhulmi wa sirqati wa sihri wa idha'i nnas, kujiepusha na yale ambayo ameyaharamisha Allah, ikiwemo zina, maswali ya uchawi, maswali ya maisir, kamari ambayo imepanda chati katika dunia. Watu wengi wanatumia kamari pasina wenyewe kujijua. Kwa mfano, kupitia hili swali la kubeti, wakiliona kama ni swali la kawaida, kumbe ni kamari. Aliyakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameikataza, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru, hakika ulevi, wal maisiru, na kamari. Ametaja mambo takriban manne mpaka matano, lakini sisi bado tumezama katika mtu ndani ya Muharram bado na mambo yake, kutwa anabeti, kutwa kama ni mganga wa kishirikina ndo anatayarisha mabao ya ramli, anasubiri alete makuku makuku kwa njia za kijanja janja, kwa sababu dua hiyo haifanyiki mpaka aagizie mbuzi na kuku, njia za dhuluma tu ambazo wanawadhulumu watu na mengi wa mengi ambayo tunayafanya katika masiku haya, tunatakiwa yote tujiepushe. Idhau nas, tabia ya kuwaudhi watu na hasa majirani, iwe kwa uchawi, iwe kwa namna yote unayojua, lazima ili tuweze kulifikiria ili tujiepushe na masu. Na hapa ndipo ambapo sheria itatuhesabu sisi tunaoadhimisha ima tunaofanyia kazi mwaka mpya wa Kiislamu. Usihadaike tu na pengine kwenda kwenye zafu kama nilivyosema ikaisha tosha, lakini wewe una polo la madhambi, hakuna mabadiliko yote ambayo unayafanya. Hii haitokuwa ina mantiki. Konena huko, lakini uelewe tu kwamba maandalizi sahihi ni wewe kujiepusha na yale ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, sina budi kwa mara ya pili kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mada yetu kwa dakika hizi ni utukufu wa Muharram wa mfunguo nne, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufundi kabisa katika miezi 14 mwanzo katika miezi ya Kiislamu amefungua kwa hii miezi mitukufu Muharram na akafungia kwa Dhulhijja mfunguo tatu. Ni utukufu wa aina yake kabisa watukufu wa Islam. Na hapo kuna hikma, na baadhi ya maulama wapo waliosema hata katika ile hadithi Mtume sasa aliposema shahrullahi, funga ya Allah al-Muharram ambayo ipo mfunguo nne. Baadhi ya wanazuoni wanatoa sababu kwa nini Allah akasema funga ya Allah mfunguo nne, hii miezi mingine sio yake. Wengine wanasema kwa sababu ya sharaf na fadhila, utukufu uliobeba, kama Ibn Rajab anaeleza hivyo. Lakini baadhi ya maulama wametoa sababu zao mbalimbali, lakini kwa ufupi tu tuelewe kwamba ni moja katika miezi mitukufu kabisa, lazima tujitahidi kufanya mema. Ahibati fillah. Jambo la tatu ambalo kwa hilo mtu huhesabiwa ameifanyia haki Muharram, kwa maana mwaka mpya wa Kiislamu, at-taqwimu nafsi. At-taqwimu nafsi, self evaluation, tathmini binafsi. Lazima wewe mwaka umeshamaliza, umeshaingia, jiulize una vituko gani ulivyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, una mema gani uliyofanya ili huu mwaka ulioanza uweze kujiangalia madhaifu yako uweze kufanya vizuri, na bila ya tathmini huwezi kufikia kwenye malengo. Nitoe mfano, ikiwa tu pengine walimu wa madrasa au walimu wa shuleni wanasomesha tu, lakini hawana tathmini, wanaokaa kikao wakajadili, Kwa maana ni kitu muhimu kabisa. Ahibati fillah, i'lamu annakum fi mawsimin adhim wa fursatin wahidatin lakum, eleweni mko kwenye msimu adhimu na nafasi ya kipekee. Wengi walitamania na hivi sasa wako makaburini. Sio kwamba sisi Allah kwa neema zake sisi katuweka hai, tunauchezea muda wetu, bado tuko kwenye Muharram. Mtu akishaamka tu ni kelele ovyo kuhusiana na mipira, hata na muda kwa nyumbani kwake pengine kuangalia watoto wake, ikifika magharibi kwenye vioo vya televisheni makelele ovyo, unaweza kufikiria labda hapa mtaani pana walevi. Ni kwa sababu hatujielewi na hatufahamu thamani ya muda, na aghlabu muda hufahamu thamani yake mpaka wewe ukishafariki na ukishapitwa lile jambo, kitu ambacho hakiwezekani tena kurejea. Humu ni hii nafasi tuliyopewa, tuitumieni vizuri. Ikiwa Allah atatuhitaji ndani ya hii Muharram hatukuweza kufikia mwakani, basi atuandikie ujira mzuri. Watukufu wa Islamu, muko kwenye msimu adhimu, kwenda nafasi ya kipekee, faghtanimuha au faghtanimu ayyamahu bil amali salih, wahizeni ndani ya msimu huu kufanya amali njema mbalimbali. Ona kwamba wewe kesho utaondoka duniani, hujatoa sadaka, pengine hata hiyo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala yenyewe ukitoka kwenye swala huna. Kwa hebu jiangalie, lazima ufanye yaani ujifikirie mwenyewe nini umejiandalia kwa ajili ya kesho, iwapo ndio siku yako, pengine leo ndio ya mwisho. Watukufu wa Islam, ahibati fillah, mwisho kabisa napenda tumalizie na maneno ya bwana mkubwa mmoja katika sahabi jalil, sahaba tukufu ambaye anaitwa Abu Darda radhiyallahu anhu. Kuna maneno kama tutayafanyia kazi katika maisha yetu, basi lakunna minal faizin, tutakuwa katika waliofaulu. Na kama tutayaona kama ni maneno ambayo kaongea mpole tu mwenda azimu, basi tutakula hasara. Anatoa maneno mazito kabisa. Kana Abu Darda radhiyallahu anhu yaqul, alikuwa Abu Darda ana maneno anasema, sallu fi dhulmati llaili rak'ataini, jamani swalini katika giza la usiku angalau rakaa mbili. Tafuta muda uwe unasali basi hata wiki nzima, wewe hata siku moja, kama usiku wa jana kuamkizia Ijumaa, una siri kubwa katika kukubaliwa dua zako. Ni usiku ambao wema wajanja, kwa maana watu wema waliutumia ipasavyo. Na ndo hata ikumsalia Mtume sallallahu haikutakiwa kwa leo tu siku ya Jumanne, nataka uanze jana siku, hata malipo ya kuisoma Suratul Kahfi ukiisoma usiku wa jana ni makubwa kuliko kuisoma leo. Na hii Suratul Kahfi ni hatuwahi, maana kama ndo saa msikitini mtu anakuja muda wa khutba. Mtu inawezekana amekaa sehemu hana kazi, kakaa maskani tu, ile saa 5 pia anaona na nusu, pia anaenda mapema, badala ya kuja hapo kamswalia Mtume. Ana mashida kibao. Unafikiri haya yatatatuka tu kwa sisi kujifanya wavivu, kwa sisi kujifanya kwamba wazito wa ibada? Kwa Mtume Abu Huraira anasema, Abu Darda anasema sallu fi dhulmati llaili, swalini katika giza la usiku rakaataini, rakaa angalau rakaa mbili, pengine tahajjud, lidhulmati alquburi, hii ni kwa ajili ya giza la kaburini, ili mkapate nuru. Tizama maneno mazito kabisa, lakini vile vile anaendelea kusema sumu yauman, fungeni angalau ile siku moja, shadidan haruhu, siku ambayo pengine joto liko kali, liharri yaumi nushur, kwa sababu tu mkaepukane na joto la siku ya ufufuo. Siku hiyo tunaambiwa kwamba jua litakuwa kali kweli. Sasa nyinyi kama mnaona uvivu yale yenu, ndo maana yake maneno ya Abu Darda. Lakini vile vile kitu cha mwisho alichotuhusia, tasaddaqu, toeni sadaka, toeni sadaka. Hii sadaka ina mengi, na nadhani nimewahi kuzungumza maudhui hii maalum kwenye msikiti huu. Toeni sadaka lishari yaumin asir, kwa shari ambayo itajitokeza siku nzito. Fa idha nuqira fi naqur, aya hii aliposema mmoja katika watu wema anaitwa Zurara, alianguka ndani ya swala hali ya kuwa anaswalisha watu. Fa idha nuqira fi naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir, litakapopulizwa lile baragumu la pili la kufufuliwa watu kwenda kwenye uwanja wa hukumu, anasema hiyo ni siku nzito. Allah anaeleza alianguka ndani ya swala kabisa kabisa, kwa khushu aliyokuwa nayo na uzito aya. Kwa na huyo anatuambia tasaddaqu li sharri yawmin asir, toeni sadaka hapa kwa ajili Allah atakunusuruni na shari ya siku nzito. Sisi tunakuwa wagumu, watukufu wa Islam. Watukufu wa Islam, ni wajibu wetu kuzifanyia kazi na saa hizi, lakini vile vile tukielewa kwamba tuko ndani ya Muharram. Kwa hiyo maadhimisho sahihi hasa ya kisheria ni wewe kufanya Yani kufanya tathmini wapi ilikotokea, vituko gani umemfanyia Allah. Inawezekana umeenda kumzikia mtu nje makaburini akawa anaunga, wewe ukawa unacheka ukajiona mbabe. Umemfanyia binti ya watu haolewi, umemfanyia binti ya watu ada ya mwezi haipati, kisha unacheka unajiona kwamba kama umeshinda mbele ya Allah. Inawezekana ushauza ardhi peke yako, pesa ushakula zote, wenzako hawana habari nao. Inawezekana kwamba wewe ushafanya hasadi mtoto wa watu. Jifikirie umefanya nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemfanyia vituko gani? Ina maana ufanye tauba ya kweli, toba ya kweli kweli. Haya ndiyo maandalizi sahihi watukufu wa Islam. Hatukatazi kwamba mtu kwenda kwenye sherehe zile, naam nenda, la kuelewe kwamba maandalizi sahihi si yale tu, bali kuna yaliyokuwa makubwa zaidi ambayo ndiyo sheria zaidi na ya Islam. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na turuzuku kufanyia kazi kwa vitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-baqin. Allahumma aslih wulat al-muslimina fi kulli makan ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن